Umesema unaipenda zaidi.
Sana, yaani naipenda sana.
Sawa, mi ningependa kujua nini ambacho kilikusukuma hasa kuamua kuwainua wanawake kupitia hili jukwaa.
Mimi kitu kilichonisukuma ni kwamba mimi nimetoka kwenye maisha ambayo nilikuwa natamani sana na mimi ningeweza kushikwa mkono na mtu yeyote. Na hicho kilinifanya na kinanifanya mpaka leo kufanya kazi kwa nguvu sana, ili siku ya siku niweze kusaidia watu wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye jamii yetu kuna watu kweli wana hela, lakini hawana maarifa ya jinsi ya kuzitumia hizo hela. Kuna watu kweli wana nguvu, lakini hawana maarifa ya kutumia hiyo nguvu. Kuna watu hawana na hawana watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo mimi hicho kitu ambacho kilinisukuma sana ni kwenyewe nimetoka na nikasema siku nikipata nafasi katika maisha nitaweza kushika mwanamke mwenzangu mkono ili tuweze kufika. Labda nikupe kahistoria kadogo sana kuhusu maisha yangu. Mimi ni mtoto ambaye nilikuwa sina uhakika wa kula. Nilikuwa sina uhakika wa kula chakula kila siku. Ina maana nilikuwa nina uwezo wa kula chakula mara moja kwa siku, na nikikipata hicho chakula cha mara moja kwa siku namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilivyofika sehemu ambayo nina uwezo wa kula chakula mara tatu kwa siku, mimi sio tajiri hata kidogo, yaani mimi ni maskini, lakini sio maskini yule. Na huage ninasema pamoja kwa upendo tufike wote kileleni. Sio kwamba simaanishi, nasema hivi tuwe wote, yaani kama mimi nitaenda kufika na mwenzangu naye afike, kwa sababu ninaamini mwanamke akifika kileleni ana uwezo mkubwa sana wa kuisaidia jamii. Kama unavyojua wanawake tuko wengi, wanaume ni wachache. Kwa hiyo wanawake ndio tunao wengi, ndio tulioachiwa watoto, masingo mother wanalea watoto peke yao, wengi hawana, wamefiwa, ni wajane, wanalea watoto peke yao. Kwa hiyo kutokana na jana yangu ndio iliyonisukuma kufanya hichi kitu cha Mwanamke Shujaa, pamoja kwa upendo tufike kileleni.
Unajivunia nini hasa kwenye harakati zako za kila siku?
Ninajivunia wanawake kuweza kuwa na uwezo wa kujiamini. Yaani wanawake, katika kila mwanamke ambaye namgusa, hata wewe unayenisikiliza leo, naamini akitoka kunisikiliza leo ataweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwanza kabisa najivunia wanawake kujiamini, najivunia wanawake kujua kulea watoto wao, najivunia wanawake wengi sana waliokuwa na mimi wameanzisha biashara zao, wanazisimamia, wanajitangaza, wanajiamini. Yani ninafurahi sana, hicho ni kitu ninajivunia sana kwenye maisha yangu, kwamba nimeweza kumsaidia mtu pamoja na umaskini wangu, pamoja na udogo wangu, pamoja na kwamba mimi sijafika popote, mimi sio yeyote. Yani ukiulizwa utasema wewe ni Sara Jagro. Sina title yoyote, mimi sio mwanasiasa, mimi sio, yani sio tajiri kivile, yani siwezi nikasema kwamba mimi nimefika popote, ila hiki chenyewe ninacho, chenyewe ninaongea ndicho kinachosaidia watu, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kumsaidia mtu kujua afanye nini kesho. Ndio.
Sawa, lakini kwenye harakati tunajua kuna mafanikio. Ni mafanikio yapi makubwa ambayo ulishawahi kuyapata?
Kwenye harakati ya Mwanamke Shujaa? Mafanikio yangu binafsi ama ya
Kiujumla, mafanikio makubwa mpaka ukasema hili kweli ni fanikio kubwa.
Mimi mafanikio makubwa niliyoyapata kwa sasa, mafanikio makubwa sasa hivi ninayoyaona ni kwamba nimeweza kumwalika rais wa mabunge duniani, mbunge wa jimbo la Mbeya na spika wa bunge la Jamhuri ya Tanzania. Nimeweza kumwalika na akanikubalia wito wa kuja kwenye event yetu ya Mwanamke Shujaa.
Mafanikio mengine ni kwamba nimeweza kutengeneza tuzo nzuri. Nimeweza kwenda China mimi mwenyewe na nikaenda kwa Mchina akanitengenezea tuzo ambayo ninaitaka mimi, ninaitamani mimi iwepo. Mafanikio mengine ambayo nimeyapata ni wanawake wengi sana katika group letu la Mwanamke Shujaa wameweza kufungua biashara zao ambao hawakuwa na biashara, na wameweza kupata wateja kutokana na mimi kufungua group ambalo linasaidia wanawake. Kwa hivyo nina mafanikio mengi sana. Mafanikio ni mengi sana, lakini pia nina mambo ambayo yanaenda vibaya, ni mengi pia.
Sawa, utakuja kutuambia moja kati ya changamoto ngumu ambayo umewahi kuipitia.
Changamoto, yes.
Sawa, lakini kupitia jumbe fupi ya msikilizaji anauliza anaweza akaongozana na mke wake siku ya tarehe 2 kuja kumsindikiza.
Tunamkaribisha aje na mke wake, atamsindikiza, atamfikisha mlangoni, alafu yeye atakaa pale Beako.
Yeah, atarudi. Anamsubiria.
Hoteli ya Beako ina restaurant nzuri sana, ina baa nzuri sana. Kwa hivyo wanaume wote, hata mume wangu atanisindikiza, ataenda restaurant kuongea na wanaume wenzie kwamba unawaoneje wanawake wetu wakiwa mle ndani, umeona walivyopendeza.
Sawa, naomba tuambie moja kati ya changamoto ambayo ilikupatia wakati mgumu katika harakati zako za kuwainua wanawake.
Changamoto kubwa sana ambayo imenikuta, ambayo inanihuzunisha sana, ni kwamba nimekutana na watu ambao wanataka wao wawe wanafaidika kutokana na Mwanamke Shujaa, lakini wao hawaifaidi Mwanamke Shujaa. Unakutana na wanawake ambao uko nao, lakini wao wanataka watangaze biashara zao, wanataka uwasaidie kwenye shida na raha, ufanye nini, lakini wewe ukipata shida ama wewe ukihitaji msaada wao hawapo. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Sawa. Changamoto nyingine kubwa ni kuibiwa. Tumeshawahi kuibiwa, tumeshawahi kufungua ofisi tukaibiwa kila kitu ndani, kompyuta, nini, kila kitu. Tulikuwa tumefungua duka la pamoja kwamba wewe kama mwanamke hauna duka, lakini tuna duka letu. Wezi walikuja wakaiba kila kitu, wakaiba vitenge, wakaiba, yani waliiba kila kitu. Hiyo nayo ni changamoto iliyonikuta. Hii ni miaka 9 ya Mwanamke Shujaa. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto nyingine ni kwamba kuna watu wanafikiria kwamba hii ni siasa. Mwanamke Shujaa iko kwenye siasa, lakini haipo kwenye siasa kabisa. Hii ni taasisi tunasimamiana, tunaungana pamoja kusaidiana kwenye shida na raha. Sawa? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zimenikuta, lakini napambana nazo. Tunapambana nazo sana.
Ushazizoea au ushatafuta namna ya kuzipambanua?
Nishazizoea. Nazizoea, natafuta namna. Obviously kuzizoea ni pamoja na kutafuta namna ya kuzikwepa na kuzitatua.
Kuzitatua.
Ndiyo.
Sawa, nini kinakuvutia zaidi kutoka kwa wale wanawake ambao wamefanikiwa? Unajifunza mengi kutoka kwao, kinakuvutia nini hasa kwao?
Kinachonivutia ni kwamba wanawake wote ambao wametoka Mwanamke Shujaa nao wanapenda kusaidia wanawake wengine. Kwa hiyo kama nilisaidia wanawake 10 mpaka leo miaka 9 nina wanawake kama 1000 waliosaidiwa kutokana na Mwanamke Shujaa. Tulifanya gulio la Mwanamke Shujaa, tulichangia damu, tulipima saratani za shingo ya kizazi na saratani za matiti, tulitoa elimu, msaada wa kisheria, elimu ya kisheria, yani vitu vingi sana. Ina maana hiyo Mwanamke Shujaa ina, yani hivyo vitu vinaambukizana. Kuna vitu vinaambukizana. Hata wewe leo nikiondoka hapa na kuambukiza ka kitu kamoja.
Yeah. Nishaambukizwa vingi sana.
Unaona eh?
Sasa kwa yule ambaye anahitaji kushiriki hiyo siku ya tarehe 2 anapata wapi tiketi? Maeneo yapi?
Kuna tiketi ambazo zipo.